Lengo ilikuwa kuja kuelimishana kuhusu hifadhi ya barabara, hasa barabara hii ya Morogoro ambayo kwa sehemu kubwa inapita kwenye manispaa ya Ubungo. Barabara hii ya Morogoro ina eneo la hifadhi ya barabara ambalo ni kubwa kuliko barabara zingine nchini. Kwa hiyo kutokana na ukubwa huo wa hifadhi kumekuwa na tatizo la kutokueleweka kwa nini hifadhi hii ni kubwa na watu wanashindwa kuitumia eneo hilo la hifadhi linahifadhiwa kwa ajili ya barabara. Sasa tulikuwa tumekuja kufafanua namna sheria inavyotaka tangu ilivyoanza miaka ya ukoloni mpaka leo. Kwa hiyo tulijaribu kufafanua kuonesha namna gani hiyo hifadhi ya barabara kisheria inasemaje, nini kinatakiwa, namna gani unaweza kukodisha hifadhi ya sisi tunaweza kukodisha hifadhi ya barabara. Kwa hiyo ilikuwa ni lengo ili tuweze kuelewesha wananchi, kwa sababu kumekuwa mara nyingi kuna na sintofahamu ya matumizi ya hifadhi ya barabara, matumizi ya kujenga vituo vya mafuta na masuala mengine. Kwa hiyo lengo letu lilikuwa ni kufafanuliana hapa, na tunashukuru watu wameelewa, lakini tunaamini tutaendelea kufafanuliana na pia hata kwenda sasa kwa wananchi huko kuweza kufafanua kuhusu hifadhi ya barabara hasa hii ya Morogoro kutokana na upana wake kuwa tofauti na maeneo mengine. Tumekutana na viongozi ambao tunaamini hao viongozi watatoa tena taarifa kwa wananchi kwa sababu wanatoka maeneo mbalimbali. Tumekutana na watendaji wa wenye viti wa mitaa mbalimbali. Kwa hiyo hawa wataenda pia kutoa ufafanuzi kwa wananchi baada ya kuwa na uelewa ambao tumeutoa leo kuhusu sheria hii ya barabara, hasa kuhusu masuala ya hifadhi ya barabara.